Akithibitisha kuwakamata watuhumiwa hao, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi wa polisi Alan Bukumbi amesema wizi wa fedha hizo umefanyika kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa, Morogoro na Dar es Salaam baada ya wakala wa Selcom aitwaye Tyson Kasisi wa mkoani Iringa kuchezea mfumo wa kidigitali wa Selcom Pay unaomilikiwa na kampuni hiyo.
Wakala huyo kwa njia ya udanganyifu alianza kutuma fedha katika akaunti mbalimbali za benki na kwa kutumia mtandao wa simu za mkononi, na kwa kushirikiana na genge lake la uhalifu walifanikiwa kuiba kiasi cha fedha ambazo ni shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 129 laki 856. Jeshi la polisi mkoa wa Iringa tumefanikiwa katika fedha hizo zilizoibiwa kukamata kiasi cha fedha shilingi milioni 956 laki 7 na laki 974 elfu kutoka kwa watuhumiwa na washiriki mbalimbali wa tukio hilo, kwa sababu huyu alijenga washirika ambao alikuwa anawatumia fedha. Kwa hiyo fedha hizi zilifichwa katika maeneo mbalimbali katika msako ambao tulifanya na uchunguzi. Zingine zilikuwa katika mashamba zimefukiwa chini, zingine katika nyumba na zingine katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pia kuna fedha ambazo ni shilingi milioni 121 laki 2 na 15 783 zilikuwa zimehifadhiwa katika moja ya mabenki huko wilaya ya Mufindi ambazo pia tumezizuia kwa kufuata taratibu za kimahakama.
Aidha, Kamanda Bukumbi amesema jeshi hilo limefanikiwa kukamata magari manne ambayo ni mazalia ya uhalifu huo.
Tuna magari ambayo yalikamatwa ambayo yalinunuliwa baada ya kupatikana kwa hizo fedha ambayo yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 303, ambayo magari hayo kuna moja ni Scania ambalo hatunalo hapa, lilipelekwa garage kutengenezwa, kwa hiyo imeshindikana kulivuta kulileta hapa, ambalo lenyewe lina jina la Patrick Chalamila lenye thamani ya shilingi milioni 128, lakini lenyewe halijasajiliwa. Gari jingine ambalo tumelikamata ni Mitsubishi Fuso lenye namba za usajili T 796 DXV ambalo lina jina la mtuhumiwa Tyson Kasisi lenye thamani ya shilingi 75 milioni 75. Gari jingine ni Toyota Harrier lenye usajili namba T 719 DXX yenye jina la mtuhumiwa Tyson Kasisi lenye thamani ya shilingi milioni 72. Gari jingine ambalo tumelikamata ni Nissan Juke lenye usajili namba T 605 DXV lenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila ambalo lina thamani ya shilingi milioni 28. Lakini pamoja na magari haya kuna gari moja ambalo lilikuwa linatumika sasa kufanya zile logistics, aidha kusafirisha zile fedha, lakini pia kuwezesha huu mtandao kufanya mzunguko, ambalo ni tulilikamata pia namba T 576 DRN ambalo ni aina ya IST ambalo ni mali ya Patrick Chalamila.
Kwa mujibu wa Kamanda Bukumbi, amesema ushahidi uliokusanywa mpaka sasa umetosha kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 10 kujibu tuhuma zinazowakabili kwa makosa ya kuongoza genge la uhalifu na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kutoka mkoani Iringa, Mwajuma Hassani, EATV.